Na kicheko kwa wanandoa hawa, hii ikiashiria upendo umetawala ndani yao.
Nikimaliza hivyo naenda kwa
Naam, ni mwezi mmoja sasa umepita tangu wawili hawa wafunge pingu za maisha. Hapa ndipo nyumbani kwao wanapoishi kwa sasa. Asubuhi na mapema, mama anamwandalia kifungua kinywa mumewe ili aende kazini kutafuta mkate wa kila siku.
Kibarua ndio kinakulisha.
Licha ya ulemavu wake, anajishughulisha na uandishi wa makala mbalimbali kuhusu watu wenye ulemavu ambazo zinaweka kwenye mitandao ya kijamii, na mwisho anajipatia ujira wa shilingi 200,000 kila mwisho wa mwezi. Ilikuwaje wawili hawa wakakutana na kuanzisha mahusiano?
Zilipita baada ya siku 4. Akaja akaniuliza, mpango wangu vipi, umefikia wapi? Nilicheka kwanza. Nilicheka kwanza. Nilivyocheka akasema, unamaanisha nini hivyo unavyocheka? Ina maana unataka unikatae kama wale walionikataa 10?
Kumbe alikataliwa na 10, eh?
Yeah. Nikamwambia hapana, yani kicheko changu kina furaha. Nikamwacha hivyo hivyo, sikumjibu kwa wakati huo huo. Nikaja nikamjibu baadaye sana, kama baada ya masaa 2. Nikamwambia, bwana, ombi lako mimi nimelikubalia. Hakuamini, alilia.
Je, maisha ya ndoa kwa sasa yakoje?
Furaha niliyokuwa nayo siwezi kuelezea. Kwa kweli siwezi, ila nina furaha sana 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 sana. Maisha ya ndoa kwa kweli ni mazuri. Jinsi nilivyokuwa naishi zamani na saizi ni vitu viwili tofauti.
Ni mazuri zaidi. Nilikuwa nafanya maamuzi peke yangu, lakini sasa sitaki kufanya maamuzi peke yangu.
Miongoni mwa mambo muhimu kwa wanandoa ni kumjua mwenza wako, kipi anapenda na kipi hakipendi.
Na ambacho anachokipenda sana kwake yeye, wali. Yeah, kinafuata chips. Chips sio sana, kidogo. Na tambi ndo anapenda kama ubwabwa.
Ni zipi ndoto za wawili hawa?
Kwanza, ndoto yangu kuwa na familia bora yenye amani na upendo.
Wakati upendo ukiwa umetawala kwao, bado changamoto za kusemwa na baadhi ya watu zipo.
Yaani wao waendelee tu kuongea kusema kwamba kesho wataachana, sawa amefunga ndoa, amevaa pete, lakini watakuja kuachana. Waendelee kuongea, lakini mimi na mume wangu siku zinazidi kwenda na miaka itazidi kwenda.
Ama hakika kipenda roho hula nyama mbichi. Wanandoa hawa wanaendelea kudundika siku hadi siku na upendo umetawala. Mimi ni Muhammad Nyaulingo na hii ni Habari Weekend.